Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema mamlaka ya Mkristo, na hii ni wiki yetu ya kwanza. Tunaweka msingi mzuri ili watu waweze kuelewa. Shida ni kwamba mara nyingi watu wanakuwa wana kiherehere, wanasema wewe tufundishe tu namna ya kutumia, wakati hawana msingi mzuri. Na kwa maana wakienda wanakwama, alafu wakikwama wanashindwa kuelewa. Kwa nini mbona nimetumia jina la Yesu sikuona matokeo? Mbona nimemwombea mgonjwa kwa jina la Yesu sikuona matokeo? Mbona nimefukuza pepo kwa jina la Yesu sikuona matokeo? Hukuona matokeo kwa sababu ufahamu wako na uelewa wako hauko sawa sawa. Na ndio maana tunaanza kwa kuweka msingi katika wiki ya kwanza. Na kama hujasikiliza vipindi vilivyopita, nitakushauri ufanye hivyo. Na leo nataka tujikite tuangalie mambo mawili makubwa. Tuangalie habari ya wewe kufikiri kama Kristo, lakini pia habari ya kupokea nguvu ama uwezo kwa sababu ya kumpata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nitasisitiza hayo mambo, na ikiwezekana, na ndivyo ambavyo naamini, basi kipindi kinachofuata nitafundisha ili wale wote wanaotaka kubatizwa ama kujazwa kwa Roho Mtakatifu waweze kujazwa kwa Roho Mtakatifu na waanze kutembea kwenye power. Kwa hiyo kama unataka power, jiandae. Kama unataka power, kumbuka tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Pia tuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo katika Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge kwenye namba 0789500242, 0789500242, nao utaunganishwa. Shukrani kwa Mungu kwa ajili ya wote ambao mmekuwa mkisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza pamoja na kuwafundisha kile ambacho mmejifunza. Kwa wote ambao mmekuwa mkifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na kwa ninyi nyote ambao mmekuwa mkisupport kazi ya Injili kwa kuchangia gharama za kuhakikisha kwamba neno la Mungu linafikia watu wengi zaidi, iwe ni kwa njia ya redio ama ni kwa njia nyingine ambazo Bwana amezichagua. Kwa hiyo nasema asanteni sana sana sana. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho uliyozoea kuyasikiliza. Kwa hiyo utakapokutana na kitu kwa tofauti na kufikiri kwako ama kuamini kwako, usikasirike na kuzima. Tafadhali nipe siku 3 mfululizo ambazo naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushughulika na moyo wako na wewe ukaanza kuelewa mafundisho ya Kristo na kuyafurahia. Baada ya kusema hayo, nataka tusonge mbele moja kwa moja. Kwa hiyo kumbuka tuliona katika Mathayo 16, nataka nianzie pale Mathayo 16, mstari wa 18, Mathayo 16:18 tutasoma mpaka 19. Mathayo 16:18 mpaka 19. Anasema hivi, nami nakuambia, yani huyu ni Bwana Yesu anamwambia Petro baada ya Petro kupata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa turudi kwenye mstari wa 18. Kwa hiyo anasema wewe ndiwe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa nikakwambia kanisa basi ni mtu aliyepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Lakini haiishii hapo tu. Tukaona pia kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Ukisoma kwenye Wakolosai 1:18, Wakolosai 1:24, Waefeso 1:22 hadi 23, tunaona wazi wazi kabisa kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Na kwa maana hiyo basi tukasema sio tu kwamba kanisa ama ni mtu aliyepata ufunuo wa Kristo, lakini pia ili uwe mwili wa Kristo unatakiwa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ili uwe sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo tuende kwenye Wakorintho wa kwanza 12 na mstari ule wa 10 na ngapi? Tusome wa 12 hadi wa 13 tena. Anasema hivi, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa hiyo anasema kwa njia ya Roho Mtakatifu sisi sote tumebatizwa kuwa nini? Kuwa mwili mmoja, kuwa mwili wa Yesu Kristo. Sasa hili jambo ni la muhimu sana rafiki kulielewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetusababisha sisi sote kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Sasa kumbuka Bwana Yesu amesema kwamba wewe ndiwe Petro, Katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Na nikakwambia kanisa ni mtu aliyepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Hilo ni la muhimu sana ukalielewa. Sasa swali linakuja, kama ndio hivyo, inakuwaje basi tunakutana na Wakristo ambao ni kanisa, ambao tukiangalia tunaona kabisa kwamba milango ya kuzimu inawashinda, wala hawako wala hawajakaribia hali yoyote ya ushindi? Je, ina maana Bwana Yesu alizungumza uongo? Ama kuna kitu ambacho hawa watu hawajajitambua? Kuna kitu ambacho watu hawajaelewa? Kwa hiyo ninachosemaga ni hichi. Kitu cha kwanza, inawezekana wanaosema kwamba wao ni kanisa, labda hilo sio kanisa, ni jengo tu. Ni kwamba ni jengo na wana cheti cha usajili cha serikali, lakini tuliona Mungu hakai katika nyumba iliyojengwa na mikono ya wanadamu. Tuliona kwamba Mungu anakaa ndani ya watu wake. Hilo ni la muhimu ukalielewa. Kwa hiyo tukaona Mungu anakaa ndani ya watu, kwamba si ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anatembea katikati ya watu wake. Katika Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14 wa 16 tuliona pale 14 mpaka 16. Tuko sawa sawa. Kwa haya mambo ni ya muhimu rafiki, hayazungumzwi kibahati mbaya tu. Kwa hiyo tukirudi basi kwenye tafsiri yetu ya kibiblia kwamba kanisa ni mtu aliyepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kipindi kilichopita nimechambua at least mambo matatu ambayo mtu anafaidi baada ya kupata ufunuo kwamba Kristo ndiye mwana wa Mungu. Mambo matatu ambayo anafaidi kupitia jina la Yesu. Sasa yako na mengine mengi tutayazungumza huko mbele, lakini nilisema niliweke hili hapa. Hasa wiki ijayo tutachambua. Lakini tukasema pia anabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kufanywa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, kwa sababu mwili wa Kristo ndio kanisa na kanisa ndio mwili wa Kristo. Sasa sababu inayosababisha kwamba watu wamezaliwa mara ya pili, wamebatizwa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, bado wanaendelea kunyanyaswa na kuteswa na kusumbuliwa na milango ya kuzimu wa ibilisi na mapepo yake, ni kwa sababu hii hapa. Waefeso 4, sikia mstari wa 11 hadi wa 13. No, hadi wa 10 na ngapi sema? Nisome hadi mstari wa 14. Anasema hivi: naye, yani Yesu, alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa kumbuka, mwili wa Kristo nini? Ni kanisa. Na kanisa nini? Ni mwili wa Kristo. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, ama na kuwa na maarifa kama ya mwana wa Mungu. Anasema hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ili nini? Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, sababu kwamba Wakristo, mtu amezaliwa mara ya pili bado anapelekeshwa na ibilisi na mapepo yake, ni kwa sababu huyu Mkristo bado hajakuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, huyu Mkristo hajakutana na mafundisho yanayompatia maarifa na kumjengea uwezo wa kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Ndio maana rafiki, wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo, tunacholenga na mafundisho yamejikita siku zote sio tu kukujulisha wewe umekuwa nani, lakini kwamba Yesu Kristo ni nani, na wewe unapokuwa na uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo umekuwa nani na umepata nini. Kwa lugha nyingine, tunajaribu kukuonyesha matunda ya wewe kuokoka na kuzaliwa mara ya pili, na kwa maana ndio maana inakujengea kujiamini. Kati ya shuhuda ambao wanapata mara nyingi kutoka kwa watu wanasema, mwalimu, tangu nilivyoanza kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, ujasiri umeinuka, ujasiri umeongezeka, sina zile hofu za kijingajinga tena, naangalia maisha tofauti, maisha yangu yamebadilika. Kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo huyu mtu anavyosikiliza hili neno anaanza kusafishwa na kuoshwa na angalia mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo ina maana kuna uongo ambao ibilisi alikuwa ameingiza ndani ya wapendwa. Kwa hiyo tunavoleta kweli ya Kristo, kweli ya Kristo inaanza kupangua zile hoja za uongo, na hawa watu wanaanza kuwa huru, wanaanza kufurahia maisha kama vile ambavyo Mungu alikusudia kufurahia. Kwa hiyo basi, Ina maana kama mtu amezaliwa mara ya pili lakini bado anateseka, anateswa na magonjwa, anateswa na maradhi, anateswa na umaskini, anateswa na nini, kuna namna ambavyo hajaifahamu kweli ya Kristo, na kwa maana hajaruhusu hiyo kweli ya Kristo ikambadilisha na kumfanya aweze kukua na kuanza kufikiri kama Kristo kwenye hilo eneo. Tunakwenda sawa sawa. Sasa usije ukanielewa vibaya, sisemi kwamba mimi nimefika, lakini walau nilishaanza safari. Ndio maana kushirikisha na wewe uweze kuanza safari. Kwa hiyo mahali popote, kumbuka nilikwambia kwa mfano, tuliangalia kipindi cha juzi kwamba Bwana Yesu amekutana na yule jamaa mwenye pepo wa Gerasi. Yale mapepo kwa kuna nguruwe 2000. Mapepo akasema turuhusu tena kwenye nguruwe. Biblia haisemi kwamba yale mapepo yalitoka moja moja, yalitoka yote kwa wakati mmoja. Lakini leo hii tunakutana na wapendwa wakianza kufukuza pepo wanachukua siku nzima, masaa 5, 6, 7, 8, na wakati mwingine wanashindwa. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajajitambua. Hawajajijua wao wamekuwa nani baada ya kuzaliwa mara ya pili. Bado hawajaanza kufikiri kama Kristo. Hawajatambua kwamba Kristo yu hai na ndiye anaishi ndani mwao. Hawajajua kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi ndiye anaishi ndani mwao. Kwamba wakiongea ni Mungu ameongea, wakinyosha mkono ni Mungu amenyosha mkono, wakitembea ni Mungu ametembea. Bado hawajajua huo ukweli. Kwa nini? Kwa sababu bado wako busy, wanahangaika wakidhania kuwa wao ni wenye dhambi, ili hali baada ya kuzaliwa mara ya pili wao sio wenye dhambi tena, wao ni wenye haki, wao ni watakatifu, hawana hatia wala hawana mawaa. Lakini hawajui hili. Na akitokea mtu akaanza kufundisha na kuwaeleza wapendwa, then wananyenyuka watu wengine wanaanza kusema hapana, huyo ni nabii wa uongo, huyo ni wa kuzimu, huyo ni wa kuzimu. Kwa hiyo maana yake nini? Wanafurahia watu waendelee kukaa katika utumwa, wanafurahia watu waendelee kukaa katika uduni, wanafurahia kuona si Wakristo wengi leo hii wanaamini kwamba Mungu hawezi kusikia maombi yao mpaka waende wakaombewa na mtumishi fulani. Sijui kama mnaona huo sio mtizamo wa Agano Jipya. Katika mtizamo wa Agano Jipya maana yake ni kwamba kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ana free access, ana equal access, ana uwezo na uhuru wa kuzungumza na Mungu Baba na Mungu Baba kumhudumia pasipokuwa na kizuizi cha aina yote. Huhitaji mtu katikati yako, huhitaji mpatanishi. Mpatanishi ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo, naye amekuleta mbele za Baba, na wewe ni mwenye haki, ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa. Kwa hiyo masaa 24 una uwezo wa kumweleza Mungu Baba yako chochote kile ambacho unakitaka, unakihitaji kutoka kwake na akakuhudumia. Sasa kumbuka Bwana Yesu alipoenda kwenye kaburi la Lazaro, alisema Baba asante kwa maana siku zote wanisikia. Kwa hiyo unavyoanza kufikiri Kristo utajua kwamba siku zote masaa 24 Mungu ambaye ni baba yako anakusikia. Na kama anakusikia maana yake ni kwamba haja ulizomuomba tayari unazo. Hayo ndio maisha ambayo tumeitiwa. Hayo mawazo ya kwamba niombee mtumishi, niombee mtumishi, niombee mtumishi, huo ni uchanga wa kiroho ambao tunatakiwa tukue tuweze kuuacha. Hiyo ni kwa ajili ya watoto walio wachanga ama watu ambao bado hawajazaliwa mara ya pili. Lakini kwa wewe ulizaliwa mara ya pili, uko kwenye wokovu miaka yote hiyo, bado uko tegemezi. Kwa nini unakuwa tegemezi rafiki? Okay, tupige hatua. Sasa kwa hiyo sio tu kwamba kwa kanisa sio tu kwamba ni mtu aliyepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na sio tu kwamba amebatizwa kwa Roho Mtakatifu kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, lakini pia huyu mtu anatakiwa awe amebadilisha kufikiri kwake, afikiri kama Kristo, azungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Ni kupitia mtu wa namna hii ndio Yesu anasema kwamba, Bwana Yesu anasema kwamba milango ya kuzimu haiwezi kumshinda huyu mtu. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Bwana Yesu alisema kwamba milango ya kuzimu haiwezi kumshinda huyu mtu. Hakuwa analeta pendekezo, lilikuwa ni tamko. Tamko ambalo hakuna kiumbe yeyote anaweza kulipinga. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake kabla hajaondoka kwamba mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, ili uweze kudhihirisha haya maisha sasa ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu Yesu Kristo anakaa ndani mwako, ili uweze kudhihirisha kwamba Yesu Kristo ni Bwana juu ya vitu vyote na kwamba una mamlaka ya kufanya maamuzi, ya kufanya hukumu juu ya vitu vyote kwa sababu ya Kristo anaishi ndani mwako. Lazima uwezeshwe kwa uwezo wa kiungu, yaani uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hilo ni jambo la muhimu sana kwa kila Mkristo. Maana bila nguvu za Roho Mtakatifu huwezi ukadhihirisha uwana wako. Huwezi. Na Wakristo wengi wamepuuzia sana ile eneo la wao kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na by the way, nguvu ya Mungu huipati kwa kufunga na kukaa na njaa porini. Nguvu ya Mungu unaipata kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Sasa najua wapendwa wakisikia wanaanza kununa. Nakuletea habari njema, usinune wala kukasirika. Maana kuna wengine wamejiaminisha kwamba nikienda nikaa na njaa Siku 7 bila kula chakula wala kunywa maji, nitakuja na nguvu nyingi sana. Nilienda mwaka jana, nilikuwa kwenye mlima wa maombi kule Sakila, kwa wale wanaofahamu mlima Sakila hapo Arusha. Alafu nikakuta kuna ndugu ni nabii maarufu hapo Arusha, yuko na kikundi chake mlimani. Nimeambia sio na miezi mingapi wako kwamba wanamtafuta Bwana. Anatafuta nini? Anatafuta power. Power ambayo tayari anayo kwa sababu anaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wako kule bize mlimani, wanapika na nyama, wanasonga na ugali, wanamtafuta Bwana. Yaani tuache. Si vyote hivi ni kutokuelewa, ndio maana tunazungumzia ni uchanga wa kiroho. Na najua ndugu anaitwa nabii, so what? Jiite nabii, jiite mtume, jiite mwalimu, jiite mchungaji, jiite mwanafunzi, it doesn't matter. Swala linalojalisha hapa ni kitu kimoja tu. Je, umepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu? Je, kupitia Roho Mtakatifu umebatizwa mwili wa Kristo? Je, umeshabadilisha kufikiri kwako? Unafikiri kama Kristo, unazungumza kama Kristo na unatenda kama Kristo? Je, umepokea uwezesho wa Roho Mtakatifu ili kuweza kudhihirisha uwana wako? Haya ndo mambo yanayomata hapa, ndo mambo ya msingi ambayo yako mezani. Kwa kufanya hivyo sasa, maana yake ni kwamba utakuwa una uwezo wa kutumia mamlaka uliopewa kufanya maamuzi hapa duniani, na chochote utakachoamua lazima kitekelezwe. Sijui kama unanipata rafiki tunachokizungumza. Sasa shida ni kwamba watu wengi wameshindwa kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo kwa sababu hii. Tena nikuonyeshe kitu. Tutarudi hapa kwenye Waefeso 4:14, lakini nataka Matendo ya Mitume 11. Nianze mstari ule wa 20, inazungumzia habari ya Barnabas na Paulo. Mstari wa 25. Kisha Barnabas akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. 26. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba tunazungumzia mamlaka ya Mkristo. Na anasema Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Nitarudia tena, Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Sasa kama ni mwanafunzi wa Kristo, maana yake unatakiwa ujifunze nini? Mafundisho ya Kristo. Na ukijifunza mafundisho ya Kristo itakusababisha nini? Ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na utende kama Kristo. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuokoa ufanane na Kristo. Kwa hiyo ulivyozaliwa mara ya pili, roho yako inafanana na Kristo kwa 100%. Problem ulionayo ni kwamba kwenye nafsi yako ambako ndo kuna fikra ama akili ama mawazo, hisia pamoja na maamuzi, bado kwenye kufikiri kwako haufikiri kama Kristo, unafikiri kama Adamu, kama mtu wa kale. Haujabadilisha kufikiri kwako, bado unaendelea kufikiri kama zamani. Sijui kama unanielewa. Na mpaka tutakapobadilisha tuanze kufikiri kama Kristo, hatutakaa tuone matunda, tuone maisha ambayo Yesu Kristo aliyatamka kwamba kanisa langu lazima washinde milango ya kuzimu. Okay, hatusemi kwa sababu ya kuhukumu ama kuning'iniza wengine, lakini inakuwaje leo hii watumishi waandamizi ambao walitakiwa wawe msaada kwetu na wao nao kwenye lindi la magonjwa? Kwa nini kumejaa na wagonjwa chungu mzima kwenye kanisa? Kwa nini kumejaa umaskini chungu mzima kwenye kanisa? Ili hali Yesu aliondoa magonjwa yetu yote, Yesu aliondoa umaskini, Yesu aliondoa laana. Kwa nini kwenye kanisa wamejaa watu wenye laana, wamejaa watu wenye umaskini, wamejaa watu wenye magonjwa? Shida iko wapi? Je, inawezekana ni kwa sababu hawajaamua kukaa chini na kuwa wanafunzi wa Kristo ili waweze kufundishwa na kuelezwa kwamba ujio wa Yesu Kristo ulisababisha nini katika maisha yao, kazi ya Yesu Kristo pale msalabani ilisababisha nini katika maisha yao? Je, inawezekana kwamba hawajui hilo, na kwa kuwa hawajui hilo hawawezi kufaidi matunda ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya? Je, inawezekana wanachofundishwa ni kitu kingine zaidi ya Kristo? Je, inawezekana kwenye mahubiri anazungumza vitu vingine vyote isipokuwa Kristo? Sijui kama unanielewa. Na hii ni shida ya changamoto tulionayo katika kanisa, rafiki. Kwa hiyo ili uwe Mkristo anayeweza kutumia mamlaka yake sawasawa na ambavyo Mungu alikusudia, lazima uwe mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo wanafundishiwa ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa ndio mwili wa Kristo.
Kanisa, kumbuka, sio jengo. Kanisa ni mtu aliyepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na huyu mtu akabatizwa kwa Roho Mtakatifu akawa mwili wa Roho Mtakatifu, mwili wa Kristo, na akabadilisha kufikiri kwake. Ndio hiyo inazungumziwa hapa, aanze kufikiri kama Kristo, kuzungumza na kutenda kama Kristo. Ndio maana kila siku tunafundisha, tunamenyeka hapa usiku na mchana, tukijitahidi kuwasababisha watu waje katika Kristo wakiwa watu. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Twende ukaangalie kwenye Wakolosai mlango wa kwanza, alafu nitaanza kusoma mstari wa ngapi? Nitaanzia katikati, utanisamee tu, mstari wa 26, alafu nikifika mstari wa 28 nitaswitch gear. Tutaenda kwenye tafsiri nyingine. SUV anasema hivi: siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Kristo nini? Ndani yenu tumaini la utukufu. Sasa nataka usikie mstari ule wa 28 na jinsi ambavyo kwenye Biblia ya Habari Njema anavyosema. Sikiliza hii. Paulo anasema hivi: kwa sababu hiyo tunamhubiri Kristo kwa watu wote. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya nini? Ya kwamba Kristo yuko ndani ya watu. Kristo yuko ndani ya watu. Anasema kwa sababu hiyo tunamhubiri Kristo kwa watu wote, tunawaonya na kuwafundisha wote kwa hekima yote, ili tuweze kumleta kila mmoja, ili tuweze kumleta kila mmoja mbele ya Mungu akiwa amekomaa, akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo, akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Ndio kazi ambayo rafiki tunaifanya usiku na mchana. Sio tu kwamba tunamhubiri Kristo, lakini tunatumia hekima yote kujaribu kufundisha watu kila mahali kwa njia yoyote ambayo tumepata fursa, ili tuweze kumleta kila mmoja akiwa amekomaa katika kuungana kwake na Kristo mbele za Mungu. Kila mmoja tumlete akiwa amekomaa. Kwa lugha nyingine tumsaidie aweze kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Unajua kwa nini rafiki? Ni kwa sababu hii. Siku ile ya mwisho tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, swali litakuwa ni moja tu: uliwafanya wangapi kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Hutaulizwa ulifanya miujiza mingapi. Hutaulizwa ulisababisha watu wangapi wakaokoka. Nazungumza na watumishi sasa hapa, na watu wote ni watumishi. Utakachoulizwa ni kwamba ulisababisha wangapi waweze kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. And guess what? Huwezi ukamsababisha mtu akafika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo akakomaa kama haumfundishi mafundisho ya Kristo, kama haumfundishi Kristo ni nani na Kristo amefanya nini na yeye anawezaje kushiriki hayo maisha ya Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Kama umfundishi hivyo, huwezi ukamsababisha mtu afikiri kama Kristo. Kwa wote tutaulizwa hicho kitu. Hasa kama wewe ni mchungaji unanisikiliza, kama wewe ni askofu unanisikiliza, kama wewe ni mtume unanisikiliza, ni nabii, ni mwinjilisti, swali ni moja tu: wangapi umewawezesha? Wangapi umewafundisha? Ngoja nikusomee mstari wa Paulo tena kumalizia. Anasema hivi: kwa sababu hiyo tunamhubiri Kristo kwa watu wote, tunawaonya na kuwafundisha wote kwa hekima yote, ili tuweze kumleta kila mmoja mbele ya Mungu akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Ili tuweze kumleta kila mmoja mbele za Mungu akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Ngoja nisome kwenye Biblia ya Good News, ambayo ni hii Biblia habari njema kwa Kiingereza. Anasema hivi: so we preach Christ to everyone. Kwa hiyo tunamhubiri Kristo kwa kila mmoja. With all possible wisdom we warn and teach them in order to bring each one into God's presence as a mature individual in union with Christ. As a mature individual in union with Christ. Kwamba tumlete kila mmoja akiwa amekomaa katika kuunganika na Kristo mbele za Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunafundisha usiku na mchana rafiki. Ndio maana tunawaambia watu wawe partners kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele. Kwa sababu hicho ndio kipimo ambacho kitatumika siku ya mwisho rafiki. Paulo anasema kazi yako itapitishwa katika moto. Ikiungua yote umekula hasara, roho yako itapona lakini umekula hasara. Ikibakia una heri, una thawabu kubwa. Hasa inawezekana unanisikiliza, habari ya wewe kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, hatua yake ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ndiwe Kristo wa Bwana. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama kabisa, anao uwezo wa kukutunza na kusimama pamoja na wewe mpaka siku ile kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumefika mwisho, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.